Huko jijini Mwanza, baada ya kukamilika zoezi la kuwahamisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga katikati ya jiji hilo, jeshi la polisi mkoani humo limetakiwa kuimarisha usalama wa raia na mali zao ili kudhibiti matukio ya uhalifu yanayoweza kujitokeza baada ya zoezi hilo. Henry Kavirondo anaripoti.
Jijini Mwanza, majira ya alfajiri la mgambo linalia, na linapolia bila shaka kuna jambo. Mnamo majira ya asubuhi, Channel 10 inashuhudia wafanyabiashara wadogo katikati ya jiji wakishuhudia zoezi la uondoaji wa vibanda kwa maana ya kuliweka jiji katika hali ya usafi. Katika zoezi hilo lililokuwa likiendeshwa na askari mgambo wa halmashauri ya jiji la Mwanza chini ya usimamizi wa jeshi la polisi, baadhi ya vibanda vilionekana kuwa na mali licha ya wahusika kupewa siku 7 za kuhama, yaani kuanzia Novemba 26 hadi Disemba 2 mwaka huu.
Nilikuwa na meza ya M-Pesa pamoja na kibanda cha nguo. Sasa vimechukuliwa, sisi hatujui tutapata vipi. Nguo zilikuwa zina thamani zaidi ya milioni 3.
Hiyo operation mimi kwa upande wangu siungi mkono. Kwanza wameifanya kipindi kibaya, watu wanaelekea kwenye sikukuu, wao unakuja kuvurugia watu, wana mikopo kibao hapo, na uliwaaminisha wewe serikali.
Kutokana na uharibifu wa mali hizo, zipo dalili kuwa huenda hali ya usalama wa raia na mali zao ikahitaji kuboreshwa, kwa kuwa baadhi ya wafanyabiashara waliochelewa kuhamisha bidhaa zao watakosa shughuli za kufanya baada ya kukatika mitaji.
Mpaka sasa hivi hapo kam na sisi tuko mitaani kuhakikisha kwamba kunakuwa na usalama na utulivu na amani. Tunapenda tu kuambia watu kwamba waepuke fedheha, watii sheria bila kushurutishwa.
Ingawa zoezi hilo la kuwahamisha machinga limefanikiwa, huku wengine wakihamia kwenye maeneo ya Nyegezi, Buzuruga na Kiloleli yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za biashara, mgogoro uliopo sasa ni ufinyu wa maeneo yatakayotosheleza idadi ya wafanyabiashara waliopo.
Hatujawaondoa huko alafu baadaye warudi tena. Yaani ajue mtu pale alipo ndipo atakapofanya biashara. Hakuna kurudi tena barabarani. Na tutalinda maeneo hayo, mtu akikamatwa sheria itasimamiwa, atachukuliwa hatua zinazostahili.
Machangudoa nafikiri wengine mmeona asubuhi. Simeona wakifanya kazi. Tumewakamata na wao. Na hawaruhusiwi kufanya hiyo biashara. Tumewakamata, wametuzolea taka hapo, wamekiri hawatarudia tena. Kwa hiyo kwa ujumla kazi imeenda vizuri sana na tutaendelea tena zaidi.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara wadogo machinga mkoa wa Mwanza, jiji la Mwanza lina jumla ya wafanyabiashara wadogo zaidi ya 15,000, lakini maeneo yaliyopo yana uwezo wa kuhudumia wafanyabiashara 7,000. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.